Hii ndiyo one of my movies that I'm playing. It's called Kosa la Baba.
Mlemavu yaweza kufanya jambo lolote.
Mwongo mmoja baada ya katiba kutambua haki za walemavu, wengi wao bado hawajaona mabadiliko. Akugizibwe Israeli, mzaliwa wa Uganda na aliye na uraia wa Kenya, ameamua kutotegemea serikali wala kuombaomba ili kuandaa chakula mezani.
Nimezaliwa kutoka Uganda na mama yangu ni Mkenya, lakini baba yangu ni Muganda. Lakini nilizaliwa mimi nikiwa mlemavu, na ulemavu wangu ulikuwa wa kusisitiza sana juu nilizaliwa miguu ilikuwa imeshikana kwa uso, miguu haikuwa inatoka kwa uso na mikono haina kazi.
Asilimia 4.6 ya idadi ya Wakenya wanaishi na ulemavu, huku walio na ugumu wa kutembea wakiwa asilimia 42. Kulingana na sensa ya mwaka 2019, asilimia 1.9 ya walemavu ni wanaume, huku asilimia 2.5 wakiwa wanawake. Wengi wa walemavu wanaishi mashinani mwa nchi. Israeli alizaliwa na ulemavu wa mikono na miguu vilevile, na maisha mashinani mwa Uganda na pia jiji la Nairobi, Kenya ni hadithi hawezi sahau. Kwa sababu ya ulemavu wake, Israeli alikataliwa, kudharauliwa na mazito yote aliyoyapitia aliyazika kwenye kaburi la sahau, na yuko mbioni kuwapa moyo watu wa hali sawia naye.
Watu wengi waliona kama mostly wa familia wakaona mimi ni laana kwa familia. Walianza kupiga vita na mama yangu, wakisema ni wawe, wakisema hiyo ni laana umeleta, wakisema baba aachane na mama yangu aende zake. Lakini kilimletea mama kulia machozi sana, na juu alikuwa mtu wa kuamini Mungu, alikuwa anaomba sana, na akawa na watu wengine ambao wenye walikuwa wanamsaidia kumuencourage, kumwambia wewe kuwa mvumilivu juu kila kitu kinatokana na Mwenyezi Mungu. Ndio baadaye mama, wakati alikuwa nilifika umri almost 1 year, ni mama yangu alikuwa amenipeleka hospitali zote, wamejaribu, wamepima kila hospitali, wanasema mtoto ako sawa, mtoto hana ugonjwa, na hiyo sio polio, ni ulemavu wa natural disability. Lakini kile mama yangu alifanya, na ninamshukuru juu alivuruta hiyo miguu yangu na matawe ya mandizi. Kuna ile matawe ya mandizi, matawe yake yenye huko Uganda wanatumia kupika machakula, kufunika mandizi, hizo. Sasa mama yangu wakati alikuwa anatoa chakula, anashika hizo matawi na anavuruta miguu yangu mpaka hadi karudi chini. Aliona mguu inatoka chini na inachukua kijiko inaingia kwa mdomo. Kwa hivyo mama yangu kikampatia moral na yeye kusema, huyo mtoto ni Mungu amemuumba. Juu ndio sababu walinituma jina Akugizibwe. Akugizibwe probably inamaanisha let him be glorified for the child that he has given me.
Ukakamavu na umahiri wake hufichiki kamwe. Israeli anapigania haki za walemavu, kwani kuwa kwenye hali hii hakumaanishi wewe ni mdhaifu. Licha ya hali yake, yeye ni mwandishi, mwigizaji, mwimbaji na pia yeye hupeana ushauri. Mbali na hayo yote, Israeli pia hufanya kazi ya mauzo ili kubiringisha gurudumu la maisha.
You find that there is a certain program, they call me to go and do motivational programs. I go and speak to people. They give me a topic, I talk about it, mostly depending on disability part of it, to show people how is a disabled person to be taken, what should a disabled person do. Ile jambo naweza nikaambia kwanza walemavu wenzangu ni wasitumie ulemavu wao kama biashara. Juu mlemavu ako na mambo mingi aweza fanya, because hata kama niko na hizo vitu ninafanya, I have other things that I'm doing, like I'm doing art, I'm drawing things. You find that somebody is communicating to you through the internet, anakuambia nichoree ng'ombe, nichoree kitu fulani, unakuta anakutumia 200, 300, mia ngapi. But that little money that you are getting, it will not help you until you make accountability on that money. That's why you find that most of the disabled people, They are over the roads because they don't have that accountability. They think that where I have got 100 today, tomorrow I will go back and get that one. But they don't ask themselves, what if that person who has given me that 100 doesn't pass that same road? Where will I get it? Now, one thing I would say is that mimi chenye kilinichukiza na kusema eti na mimi niende pale niitishe pesa kwa watu, ni watu wengi, yeye akiona mlemavu ni kama ameona kitu tofauti, anapandisha kioo juu. Sasa kupandishia kioo mimi kikaniuma moyo wangu. As I myself am educated, but when I go to a certain office to ask for a job, they will tell me, come tomorrow, come tomorrow, come tomorrow. You get me? But that one also made me to think twice. How will I survive? Because I'm already married, I have the family, they need school fees, they need to be paid rent, they need everything. It is on my head. You get me? So I said to myself that I have to be dependent.
Disability is not inability. Ndio sababu ninajaribu kuplay hizi movies, ndio at least hata watu wengine sio walemavu pekee, lakini kuna wale wenye wako na wanaangalia walemavu wakiona eti ni watu wenye hawana maana. Lakini hapo tulitaka kuwaonyesha eti mimi ni mlemavu, lakini naweza nikafanya movie na ni play movie na watu wengine niwafunze.
Israeli aliye na bibi na watoto wawili hawezi sahau aliyoyapitia kabla na baada ya kuingia ndani ya ndoa yake. Nikiripoti kutoka eneo la Uthiru, kaunti ya Kiambu, Olingo Juma.